Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala ali wa ashabihi. Amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu wafuatiliaji wema kabisa wa Nadua Online TV, leo tunahitaji tujifafanulie ama niwaleteheni mada maalum itakayotufundisha jinsi gani unalinda uganga wako. Kuna watu wataalamu zaidi ya wewe, zaidi ya mimi, walivuma na wanavuma, lakini kuna hatari kubwa sana kwenye maisha yao kupotea ule utaalamu ama kupotea kabisa. Wataalamu wa mitishamba wote wana kitu kinachoitwa ndago. Sawa sawa, watafanya mambo yao, lakini wanajua wataoga dawa gani, wataenda kwenye mti gani, watapiga mangu gani. Sawa sawa, mkisema neno mangu, wenyewe wataalamu wa mitishamba wananielewa. Watatengeneza ili mradi kuweza kujificha ama kuweza kujitengeneza mambo yao yakakaa vizuri. Hizi ni sifa za kulinda uganga kwenye kichawi. Lakini kuna sifa zingine za kulinda uganga kwenye maisha yako ya kawaida. Unaponana na mgonjwa siku yako ya kwanza ama siku yako ya pili, punguza maneno. Kuna mganga mwingine la hivi ukionana naye akianza tu, karibu karibu sana, karibu sana, dada umelogwa, aliyekuloga labda mama yako mkwe. Akishtuka na kwambia mbona mimi sijawahi kuolewa. Hata kama wewe ulikuwa mganga mzuri sana, mganga vipi? Yani ushampoteza. Mwingine anakuambia the first time anakuja tu anaanza kukuambia wewe mganga uliyetoka kule, yule mimi haniwezi hata kidogo, nimemwona dawa zote alizokupa haziendi, sijui hazikusaidii. Hapana, fanyie kazi mtu kulingana na kile kitu. Mgonjwa hatakusifia, mgonjwa atakuamini, mgonjwa atakukubali pale tu utapomsaidia. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukifika anakuambia, dada unaumwa nini ama kaka unaumwa nini? Unamwambia mimi nasumbuliwa sana hapa kazini kwangu, kuna watu nagombana nao, sitaki niingie na chukichuki na watu. Nenda mfanyie kazi yake. Usianze sasa ile kuangalia angalia, kuanza kutabiri tabiri, kupita pita mambo, si kufichua fichua. Mwisho wa siku unaweza kumwambia mtu yu fulani anayekuchukia kwenye maisha yake ya kawaida, yeye ndio rafiki yake mkubwa. Ila unaruhusiwa kumwambia mtu, bwana wewe una ndugu yako, mnasaidiana, mko hivi mko vile, chunga sana, anakulamba kisogo. Ina maana hata wewe ukiwa unaongea naye hana kuelewa. Lakini waganga wengi wa leo wanatamani kuona ramli ni kitu kikubwa sana, mwisho siku kumtibu mtu hawawezi. Ushamwambia umefungwa, ushamwambia umerogwa, nyota imepotea, ndio maana hiki na hiki unachokiona hivi kwa sababu wewe umefanywa hivi na hivi. Kesho na kesho kutwa utapompa dawa umemsaidia. Kwa kawaida ya kwako wewe na yeye na mtu wote anatamani kama alikuja kwako anachechemea basi aondoke anatembea, na kama alikuja kwako mguu umekatika basi aondoke umeungwa. Sio umeenda amekuja amekatika mguu na mkata hadi paja. Ina maana wewe hutomsaidia. Tupunguzeni maneno. Sifa ya kwanza ya unapokuwa unamwambia mgonjwa wako kwamba nakupa dawa aina tatu, dawa moja kwa ajili ya kuoga, dawa moja ya kunywa, dawa moja kwa ajili ya kufanyeje, ya kujifukiza. Hakikisha mpe yote. Hata kama unajua kabisa nikikupa dawa hii ya kukuchanja nimemaliza zile shida zote. Wagonjwa wanaamini sana jambo la kwanza kuliko yale mambo mengine. Kwa hiyo unapoenda kumchanja tu ama unapomwambia dawa hii nenda kapake tu, ulimpromisi tatu, basi anapotoka pale anaamini wewe umemtapeli, anaamini wewe umemfanyia khiana labda, au anaamini labda mmezinguana sehemu, anaondoka ile imani ya kusema mimi nitaenda kupona inapotea. Lakini jambo lingine, unapomwahidi katika huu ukweli, unapomwahidi kazi yako tutafanya Jumapili asubuhi, usiseme tu mfika Jumapili mmepoteza siku, hata kesho bwana tukafanya.
Wao wanaamini sana kile kitu cha kwanza, miongoni mwa sifa za kulinda. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia kabisa, bwana, tiba yako inahitajika ipate kuku, ipatike hiki, kitapatikane hivi. Mwisho wa siku kesho unaanza kumshangaa kanunua njiwa yake mmoja akarudi naye anakwambia njiwa ni bora zaidi ya huyu kuku. Hapana, tunapompromisi mtu kama unataka kubadilisha aina utibabizi, basi mwambie kweli kwanza. Mwambie bwana, niliona tufanye hivi tufanye hivi, lakini nimefikiria tufanye hivi na hivi, itakuwa nzuri hivi na hivi. Usifanye tu, kwa sababu tiba zozote zinaendana kwanza na imani. Imani ya wewe na yeye itapopoteana, basi tiba zenu hata kama utakuwa wewe ni mtu mzuri vipi, utashindwa kufanya. Hiyo moja. Lakini katika upande wa watu ambao watu wa watibazi, watu wa mujarabati hawa au wa mambo ya tiba ya kitabu, wana dua, wana nyiradi, wana njia maalumu za kuweza kufanya. Huwezi kutaka ustake. Nilishawaambia, ukiwa mtaalamu lazima watu watakuroga, watu watakufanyia ubaya, watu watakufunga. Na mtaalamu miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uviangalie sana, hata kama katika ndoto zako, hii sio haipo hapa. Ukihisi tu labda unaota unakimbia unakimbia, unajua miguu mizito ama mwili wako mzito, basi tafuta njia ya kujifungua, watu wamekuchezea. Hizo ni miongoni mwa njia mojawapo. So sawa, katika lazima uwe na nyiradi maalum, wale watu wana mangu maalum, watu wa mitishamba, wale wasiojua kusoma Qur'ani na vitu vingine. Ama nini, wana njia mojawapo ya kuweza kujisaidia kuruka vizingiti na mitihani ya wachawi. So sawa, kwa sababu wewe leo unapoenda kumtibu mgonjwa, kuna watu watakuangalia, Hamisi atamtibu kweli huyu mgonjwa? Watapoona umeweza kumtibu watakwambia kweli wewe ni mtaalamu, lakini unapoona umeshindwa hawatakuacha. Kwa wakati unamtibu, kuna watu wanakupinga wewe usifanye kile kitu. Utapomaliza pale, basi fanya njia ya kufanya nini? Kufanya mangu. Jiokote mwilini kwako, tengeneza dawa zako, jitupe. Hata kama mwezi utafanya mara moja, hata mawiki mara moja, jifungue, fanya vile. Wewe ukikaa tu, kawaida ya matatizo yanapoingia yakishakushika ukashindwa kufanya kazi, ndipo utakuja kuelewa kwa nini unaambiwa mganga ajigange. Sawa sawa. Usikose kufuatilia vipindi mbalimbali vya Mwalimu Libuka. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali kama vile pressure, ini, mambo ya figo, vidonda vya tumbo, masuala ya uzazi na mambo mengine, unaweza kumtafuta Bi Zainab kwa 07 13 81 85 86 ili uende kupata lishe maalumu ujisaidiwe. Kama una maradhi ya ini, tezi dume, pressure, sijui kisukari, una mambo ya moyo, una mambo mengine huyaelewi mwili, sijui ngozi imeharibika, wengine wamejichubua chubua, mwili umebadilika, unataka kuwa kama chatu, but tafuta hizo dawa, Mungu atakujalia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini hizi vitu ambavyo nakuelekeza hapa katika masuala haya ya uganga, hakikisha unaweka kichwani, hujui kajifunze, lazima ujue hivyo vitu. Lakini mambo mengine ambayo yanaweza kukufanya wateja wakapotea, sawa sawa, kuto wenyewe wanakuambia ukimwelekeza mtu labda dawa yako bado tunaenda kufanyia sehemu fulani, kafanye, maliza kazi. Kauli mzuri na watu ni vitu muhimu. Kuelekeza watu. Sometimes mtu mwingine anaweza akaja kwamba bwana, mimi na matatizo. Usiangalie sana watu kwamba huyu ni bosi anahitajika hivi, huyu sijui maskini nimfanyie hivi. Wamekuja watu 4, 5, 6 nyumbani kwako, angalia mstari ulivyonyooka. Usio angalia yule bwana kakaja na gari, mwambie apite wana ndani. No. Fuata vile vile. Wamekuja watu watano, ameanza kuja bwana Rashidi, mtibu Rashidi, anahitajika Rashidi hapa dawa yake saa 8 usiku, mwambie bwana wewe tiba umekuja, lakini tiba yako nzuri inafanyika muda fulani. He, wewe unataka vipi? Hivi, panga mstari. Sio onekane bwana ukaja na kigari ndo anaingia ndani wa kwanza. Huyu mwingine kaja lini? Kuna wateja hapo akiondoka hawarudi. Mwingine haya masuala yetu ya ujana. Mwingine mgonjwa amekuja hapa, unajua kabisa huyu ananitaka huyu. Kaleta haka, kaleta hivi, mwangalie, ukimweza muoe, au mwezi umeona tu nini, hata watoto wa watu waendelee. Kwa sababu huyo analala naye sasa hivi, naye ana dada yake na shangazi yake. Mwisho wa siku hawezi kupenda shangazi yake, anajua kabisa mimi nililiwa, atakuja kuliwa na shangazi yangu au mwanangu atakuja kuliwa. Hizi ni vitu ambavyo ukavifanya uganga wako utalindwa, wateja hawatapotea na mambo mengine. Lakini vile vile kuvisafisha vilinge ni vitu vya muhimu sana. Unapotibu watu, nafika wakati unatakiwa utoe vitu, usafishe, utafute kama mafusho mazuri ya kupiga uchawi uchawi uondoke, ugizagiza ndani, utashangaa wateja wanakuja. Watu wengi wanafeli kila siku wanatia mvuto tu, wao wanatia mvuto. Hata kamba tu kila siku ukiwa unaivuta itafika wakati itakatika. Inafika wakati wanabidi Uisafishe kwanza, uipozepoze, mambo yaende. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka sawa sawa pale mpaka Zakemu ama Mombasa kule Kenya. Insha Allah taala unaweza kuvipata kwa njia soft copy, kwa njia PDF ama kwa njia WhatsApp, email na mambo mengine, lakini hivi vitabu unaweza kuvipata hata kwa njia yani kokote ulipo. Nitafute mimi mwenyewe uweze kuvipata. Elimu yoyote ndugu yangu, haya tunayozungumza mengi na miujiza mitu mbalimbali, nenda kwenye vitu ukasome vitabu. Hakuna aliweza kusoma vitabu cha Mwalimu Libuka hata kimoja akafanana elimu, akafanana mawazo na wewe na mimi ambao hatujasoma. Kwa hiyo kama kweli unatamani kuwa unajua ufanye mambo kwa wepesi na kwa mambo mengine mengi zaidi, nunua vitabu vya Mwalimu, vitakwenda kukusaidia. Wewe hujui kusoma Qurani, vya matalasimu, vya mitishamba vipo. Wewe unajua vitu vyote itakusaidia. Wewe unatamani kujua tu barahati na mambo mengine, hivi vitabu vinakwenda kumaliza shida ya aina yoyote katika masuala ya tiba. 150,000 unapata vitabu 8. Vitabu 11 210,000. Yaani bei nyepesi kuliko kulingana na huduma ambayo iliandikwa mule ndani. Nikutakieni masomo mema na kufuatilia zaidi na Nadua Online TV, lakini kusubscribe hapo, kulike, share pamoja na comment. Lakini unasoma na mashauri na maoni unaweza ukanitafuta. Lakini kama mwenyewe unahisi una changamoto mbalimbali, usishindwe ama usisite kuniomba ushauri. Karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.